Tu ya maombi amejisikia haja ndogo, alipokwenda uani anasema ametoa haja ndogo nyeusi sana ikafuatisha na damu, alafu umeme uliowaka anasema haujawahi kuwaka hivyo.
Mbona amesema umeme uliowaka haujawahi kuwaka hivi? Hebu tuambie mwenyewe bwana, maana huyu anaweza kana kigumizi cha kuongea.
Na kweli nina miaka 4, yani umeme ukikamata leo mpaka mwezi ujao.
Umeme hakuna.
Na hata kama ukikamata inaweza usifikishe safari yako.
Sasa yani umeme unakuwa leo mpaka mwezi ujao tena hakuna kitu.
Yani ndo hivyo kabisa. Yani Leo uliposema kila mtu aguse sehemu ambapo anajisikia, nimegusa kichwa nikajisikia na sehemu ya injini.
Nini kimetokea leo?
Nilivyoshika nikajisikia kama kuna kitu kimenizonga kwenye mguu, kama upepo fulani. Na nikajisikia mkojo unakuja kasi sana, ikabidi nikimbie chooni kwanza.
Chooni.
Nikafika chooni nikakojoa mkojo mweusi, alafu nyuma ikafuata kama damu kabisa.
Baada ya hapo
Mwenyewe baada ya pale nikarudi, kufika nikajisikia umeme kabisa umewaka, taa kubwa sana.
Umerudi, umewaka. Haya. Njoo hapa juu. Umeoa? Brother, umetoka wapi? Umetokea wapi?
Nimetoka Zanzibar, ila Zanzibar nimeenda kwenda kupiga kazi, ila mimi naishi Tabora.
Sasa umeoa?
Naishi Tabora Kaliua.
Umeoa?
Nimeoa.
Okay, sawa. Kama umeoa sawa. Unajua mtu tunarudisha umeme alafu anataka ajaribishe.